Bwana Yesu asifiwe, wandugu wapendwa, ni mimi wenu tena Shagao Byankuba, ninakuja tena machoni penu. Ukiniona hapa inamaanisha kuna mambo ambayo Mungu ameniongelea, mambo ambayo nataka nichangie na wewe. Tuombe. Ninakushukuru Mungu wa neema, Mungu wa faraja. Baba, nasema asante Kristo. Ninasema asante Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Asante Yesu kwa kunifikisha tena leo le 27 Avril. Ninakushukuru, nalishukuru jina lako. Asante kwa kuwa Mungu uko mwema, unaendelea kuniwezesha, unanipa pumzi ya uhai, unanifanya Yesu nikuwe gisi nilivyo. Ninakushukuru Mungu. Asante Mungu, asante kimbilio, tukufu na heshima zikurudilie. Ninakuinua Mungu usiyeshindwa na kitu. Baba, mdo na kati kama na huna ukabidhi mikononi mwako. Ninaenda kuvunja kila nguvu za ulimwengu wa giza katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na mfalme wangu, mtetezi wetu, Mungu mwenye nguvu. Asante Bwana kwa maana unaendelea kutufunulia mambo haya. Asante mfalme kwa maana ulisema hautaikala kimya kwa ajili ya Yerusalemu. Asante Mungu kwa maana ulisema hautatuacha kamwe, hatatuacha kwa mayatima. Asante kwa maana ulisema lolote ambalo litafanyika katika giza, Mungu utakuwa pamoja nasi. Ninakuinua Mungu na kuinua babangu. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Asante kwa neema yako Bwana, naomba na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe, wandugu wapenzi. Mbele nianze, nitenda soma neno katika kitabu cha Isaya. Isaya 42 mstari wake wa 9, ama Ezai 42 verset, chapitre 42 verset 9. Tusome kwa jina la Yesu. Kitabu kinatuambia hivi: tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake. Amina. Manake Mungu anakwaga anatufunulia avant vitu vitoke. Mungu anakwaga anatufunulia, anatufunuliaga siri zake, anatuoneshaga yale yote ambayo yenye yako prepare mu monde de tenebre. Juu kama Mungu hakongea, tuko mu probleme ya tres sérieux mie na weye, sababu tutatembea kama watu wanatembea katika giza, tutatembea kama watu ambao hawaoni, tutatembea kama vipofu. Lakini inatubidi huyu baba yetu mwenye alituleta mwa dunia, mwenye anatufanya tuishi, atufunulie kila kukicha na kutuonesha mambo ambayo yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe, ndugu wapendwa. Ya jambo ambalo limenileta hapa leo ya kuja mbele zenu tena ni kusema kama niliona kaneno, nadhani neno nilisemaga depuis zamani, lakini tena Mungu tena anaifunua, ni kama iko ana review ma memoire zetu, yaani iko anabakia anatukumbusha kila siku mambo ambayo yanaendelea. Ya niliona kama make batu mingi betuko tunaishi nabo, wenye tunakutanaga manjia, batu mingi sio wanadamu, batu mingi ni bafu wala mizimu. Yani batu mingi sio watu. Ndio maana unaweza kutana ulijikwaa kwa mtu ama kuna jambo fulani lilikufanyika, unaona mtu anashange directement, mtu hana conscience, hana zamiri za kusema kama huyu mtu iko ananifanyaga mzuri wala anafanyaga hivi na hivi, hana conscience ya kusema kama naweza nikasamee, naweza nikahurumia. Lakini unaona kama inafanyika nini, wana bare ama nakurudishia kisasi ala na kufanyia mambo ya maajabu. Hiyo usibaki uko na waza mingi, maanake huyo mtu haiko mtu anormali. Yani kukua hange sana, hange sana na vitu vyenye tuko tunakutanana navyo na batu venye tuko tunakutanana nabo. Ukiona mtu anakupandia, anakuonesha kama yeko nguvu zaidi, afadhali unafanya nini? Unaepuka Ala unaambia Mungu, Mungu niepushe, Mungu nisaidie, sababu ni Mungu yeye peke ndio anaweza kukusaidia kukutoa katika zile hali. Kuna vitu mingi tuko kutanana navyo, unaona kweli, unaona mbona sikumfanya hata makosa, mbona sikufanya hata kitu, mbona ananifuatilia tu bure? Haiko kwa bure, anajua kile kiko ndani mwako, anakujua, anajua kama iko nataka kukuharibisha. Sasa we kama hakukuwa makini, unakuta sasa vitu vinaendelea kuharibika zaidi. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Niko ninasema mambo ambayo niliyaona na Mungu akanambia ni watu ambao tunaishi nao. Ninakumbuka mu 2017 kama sisahau, nilionaka mizimu ilikuyaka mingi mwa hii dunia. Bali mwangikaga ilikuwaga ni mkikamio, lakini ukiangalia ile kamio hawezi tosha wale watu wote. Ilikuwa kama ma 17h 18h bunanzenda bunaingia hivi. Nikaonaga gisi wale watu bako wanakuya bako wanacheka, bulikuwa na mapembe mapembe buko bunaingia na hakuna mtu mwenye alibaonaka. Mitu ndio nilibaonaka, nilikuwa naficha mafasi. Batu walikuwa busy gisi batu wanazoea kukuwa busy. Batu walikuwa busy, kila mtu iko naenda mubi yake, kila mtu iko naenda monde yake. Lakini kwa maana Mungu ni Mungu mkubwa, Mungu wa ajabu, ni lazima aoneshe mtu mmoja, watu wawili, awaoneshe vitu wenye vinapitika. Mungu halalake. Kwa ile wakati nilikuwa najiuliza maana ya hii ndoto ni nini, nilipataka ku YouTube tu, nikaingia YouTube nikapata mtu mwenye ko na explique ile ile ndoto yenye nilionaka, ile vision yenye nilionaka, mtu ko na explique, nikafika na comprendre. Na njo hivi tena venye Mungu tena ananirudisha tena kuniambia kama njo gisi vitu biko vinatembea. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunapasha kusikia Mungu iko anatuonya, Mungu anatuambia yenye atakuja. Mungu, yani Mungu haikai kimya. Watu wakiharibika wanaharibika ni kupenda yao na upuuzi. Sababu mtoto wa Mungu hawezi tembea mujinga, mtoto wa Mungu hawezi enda aende tu ovyo ovyo. Mungu anapasha kukuongoza na kukuonesha njia gani yenye utapitia amo. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Alafu tena majuzi tu hapa nikaona gisi aseme niko mkazi, niliona aseme niko mkazi, kukuwa mkazi niko nafaa kazi, ninaona bubatu, bubatu buko buna nani, yani bako wanafanya makele, kumbe ilikuwa mizimu. Nikakuwa niko na kemia, niko naomba, niko naomba, kumbe ilikuwa mizimu. Niko nataka kukwambia weye ndugu yangu, wenyewe unaenda kukazi bila kuomba, unapasha kuwa unajitahidi mbele ya kutoka kunyumba, unaomba. Hautajua jua nafukuzwa kazi, hautajua wewe tu ndio mwenye hawapendake, hautajua wewe tu hauelewi. Kumbe kitu kenye kiko ni kuomba sana. Alafu jambo la ajabu nikakia sikia naambiliwa aseme bana nambia se manager mwele kazi naye haiko mtu wa kawaida. Huyo manager haiko mtu wa kawaida, make ni mtu wabo tu. Manake kwenye dunia inaenda, dunia iko pabaya sana. Tujitie kwa Yesu 100%. Yesu iko anakuja, Yesu iko mlangoni. Najua kama ili neno tunalikamataka kama slogan, na siku litafika, wengi watashangaa, wengi wataishiwa. Yesu iko anakuja, Yesu iko barabarani, iko njiani, Yesu iko mlango. Tulikuwa tunasemaka ni masaa, nadhani sasa ni maminiti ndio tuko tunahesabia. Yesu anakuja. Na kama hivi vitu viko vinaparete, kama hivi vitu viko vinakuya, ni kwa sababu biko vinataka tia watu ma distraction, batu wasijitambue, batu wasijijue, bajue tu kama bako wanaishi maisha yenye iko normal, maisha yenye iko bien. Japo akili bashazivuruga, bashazikoroga, hauwezi tena hata kujitambua. Njo misio yenye shetani kwa natuma ile mizimu iketumika, wanakia tumika sa mwanadamu. Wewe unakutana na mtu unafikiria sasa ni mwanadamu wa kawaida, kumbe sio mwanadamu wa kawaida. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu aendelee kutufunua, kutufunulia na kutufungua macho na kutupatia akili, sababu hatumikage na wajinga. Mungu hatumikage na wajinga. Mungu anatumika na wenye akili. Mungu anatumika na wenye akili. Hakuna mjinga mwenye Mungu alitumikaga naye. Tukue makini sana.
Tukue makini na kila fasi kwenye tunaenda, mumafete, mumabilio, fasi yote kwenye tunaenda, kwenye kuko watu, mumasoko, tukue hange sana, hange sana, hange, hange sana. Vitu biko mingi, vitu biko mingi. Mie niliendaka msoko moya hivi, nikaona ule mtu kama haiko mtu wa normali. Sikujua jua nini, lakini nilionaka kama sio mtu wa normali. Na mimi nikafanya nini? Nikatoshaka, nikaenda uliza vitu mwa hivi. Maki ulikuwa naona gisi iko agité. Iko agité, c'est comme si iko anataka nitoke, lakini make c'est comme si iko nataka akimbie, or que yeye ndio alikuwa ananikashia, alikuwa anauzisha. Yani unaona gisi tu, na mimi nikaendelea, niko naomba ndani ya moyo, niko naomba ndani ya moyo. Nikakia nikaremarquer kama ule mtu hakukuwa mtu wa kawaida. Siku ingine nilienda Walmart. Niliona tu mtu nikasema mtu haiko wa kawaida. Tulikuwa na mtu mwingine. Nikaambia huyo mtu, huyu mtu haiko mtu wa kawaida. Kweli tu hivi akaanza nitukana. Na sikumfanya, hatukusalimianaka naye, hatukusemeshanaka naye, lakini akaanza nitukana. Vitu biko huku nje ni vya mingi. Dunia inaoza. Dunia inaoza. Usipojikamatia zamu, usipojisimama ako, kujisimama ako haiko aseme kujipiga kifua. Kujisimama ako ni kusema kama saa hii ninamwitika Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wangu na mfalme wangu, juu yeye tu ndio atatuokoa katika hizi hali zote ambazo niko naongea hapa. Ni Yesu Kristo peke yake, hakuna mwingine. Peke yetu hatuwezi weza, peke yetu hatuko ba capable, hatutaweza, hatutaweza hata kidogo. Na juu tuepushwe na haya mambo, Yesu Kristo mwenyewe ndio anapasha simama kwa hivyo vyote. Juu yeye ndio anajua kwenye tunaenda, anajua mapaa zetu, anajua kwenye tunapita. Hatutabakia munyumba. Sa tuko Amerika hapa, hatukwe Kongo, hakuna mtu atakuletea. Ifo ndio unajitafuta. Sasa juu jitafute, ujikute kama umeanguka mikono ya mzuri. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Ujikute umeanguka mikono ya mzuri. Ni kuomba sana, ni kuomba sana juu vitu vyenye viko vinapita ni vitu vya maajabu. Ni vitu vya maajabu, ni vitu vyenye havieleweki. Ni vitu vyenye havieleweki. Mungu atusaidie jamani. Mungu atusaidie kwa kweli. Mungu atusaidie, atuwezeshe, kwa maana bila neema yake kwa kweli sijui kama tutajien sortir. Mungu atuonekanie. Batu babaya njo banakuwa bamingi. Shetani iko natumana mizimu yake. Utaona mtu anakia saa mtu mzuri, iko anakuonesha vitu vya mubaya, mais anakuonesha kama viko tu normale, ça va, unaweza ukafanya hivi, unaweza ukaenda hivi, na kumbe iko na kuinduire ma erreur sans le savoir. Mungu atuonekanie. Neema Mungu ikuwe juu yetu. Tusijisahau sana, tusilale sana. Tusilale sana. Jua kama shetani iko natumika 24 heures sur 24, kama gisi Biblia inasema. Iko tafuta nani atadévorer. Tusijisahau sana. Tusimame. Tusimame katika maombi, tusimame katika neno. Tusimame, tujue nini tukwamo, tujue wapi tunaenda na tujue nini tunafanya. Juu kuna watu wengi wako wanatembea aveuglément, yani ni kama vipofu. Ba hypocrite njo bako bamingi. Sasa ni kujitahidi, sababu safari haiko rahisi, safari iko ngumu, iko ngumu na nzito, lakini na pamoja na Yesu Kristo tutaweza. Tutaweza kabisa. Mungu iko anafunua maneno, Mungu iko anaongea, na kama unataka na wewe uongeleshwe, anasema tumuite na atatuitika, atatuonesha mambo makubwa, mambo ambayo tusiyoyajua. Asante sana. Mungu abariki kila wote ambaye atasikia hili neno na mwenye ataitumikia. Mungu akubariki sana na akuguse, akuguse, akubadilishe, akubadilishe. Maana venye ulikuwa unafikiria kama gisi vitu vinakuwaka, avibadilishe, akuongezee tena hekima na akupe akili Zaidi. Shalom, shalom. Mungu Yesu asiporudi leo, nadhani tutaonana tena mara ingine. Asante sana.